بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu أخلاق من قرأ القرآن لا يريد به الله عز وجل. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: وسمعت الفضيل يقول: حامل القرآن حامل راية الإسلام، لا ينبغي له أن يلغو مع من يلغو، ولا يسهو مع من يسهو، لا ينبغي له أن يلغو مع من يلغو، ولا يسهو مع من يسهو، ولا يلهو مع من يلهو. قوله حامل القرآن حامل راية الإسلام، لأن الإسلام هو القرآن، سباب الإسلام ndio Qur'an. فمن حمل القرآن وعمل بهداياته فهو يحمل راية الإسلام. Yoyote aliyebeba Qur'an katika kifua chake, basi huyu akiibeba Qur'an na kuitendea kazi ile miongozo iliyoko ndani yake, ni kama aliyebeba bendera ya Uislamu. Kwa hivyo yule aliyebeba bendera ya Uislamu kuna mambo ambayo hatakikani kuwa nayo, hatakikani awe atasifika nayo. Na mambo hayo ni yepi? Asiwe ni mwenye kufanya upuzi na wale wenye kufanya upuzi, akaghafilika na kujisahau na wale waliojisahau, kavama katika dunia, akawa na mchezo na wale wenye kufanya mchezo. Sheikh Abdul Razzaq يقول: إذن ماذا يصنع بالقرآن الذي في صدره إذا كانت حاله كحال أهل اللهو والسهو والغفلة؟ Itakuwa Qur'ani yake aifanyia nini iliyoko katika kifua chake ikiwa hali yake ni kama hali ya watu wenye kufanya upuzi na watu wenye kujisahau na kuwa katika ghafla? Faida yake ni nini kuwa na Qur'an katika kifua chake? Hakuna faida ikiwa utakuwa na sifa hizi na wewe umehifadhi Qur'an na kuibeba katika kifua chako. قال: وسمعت الفضيل يقول: إنما نزل القرآن ليعمل به فاتخذ الناس قراءته عملا. Maneno makubwa sana. إنما نزل القرآن ليعمل به، Qur'ani imeteremka kwa ajili ya kutendewa kazi. Lam yunzal القرآن لمجرد أن تحفظ حروفه مع تعطيل حدوده وأحكامه. Qur'ani haikuteremshwa kwa ajili ya kuhifadhi herufi zake na kuiwacha mipaka yake.
na ahkam zilizokuja ndani yake. فإذا عمل المرء بالقرآن كان من أهل القرآن. Muislamu akitendea kazi Qur'an basi huyu atakuwa katika watu wa Qur'an. Wa in lam yahfadhhu kullu an dhahri qalbi, hata kama hakuhifadhi yote. Wa in lam yahfadhhu kullahu an dhahri qalbi, hata ikiwa hakuhifadhi yote ile Qur'ani kwa moyo, muhimu aifanyia kazi, huyu ni katika watu wa Qur'an. Na awe amehifadhi Qur'ani nzima lakini asitendee kazi Qur'an, husi katika watu wa Qur'an. Sababu malengo ya kuteremsha Qur'an ni kuwa watu waisome, waizingatie na kuifuata. ومن حفظ القرآن كله عن ظهر قلب ولم يعمل به لم يكن بهذا الحفظ لحروف القرآن من أهل القرآن. Na mwenye kuihifadhi Qur'ani yote kwa moyo kisha asitendee kazi, huyu kwa kuhifadhi kwake hizi herufi za Qur'ani hajakuwa katika watu wa Qur'ani. Kwa mtu asione kuwa kuhifadhi Qur'ani imemtosheleza bila ya kuitendea kazi, bali huenda kule kuhifadhi kwake Qur'ani ikawa ni sababu yeye kuingia motoni. Kwa nini? Sababu amehifadhi kitabu kisha hakifanyii kazi, hakitendei kazi, apuuza maamrisho na makatazo yaliyokuja katika kitabu cha Allah. Wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka, huenda ikawa ni sababu ya kumtupa ndani ya moto wa Jahannam. Wa amma man akramahu Allah bihifdhi hurufi al-Qur'ani hifdhan mutqanan ma'a al-fahmi wal-'amali fahadha ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Naam. Ama yule ambaye Allah amemkirimu kuhifadhi Qur'an, akahifadhi herufi za Qur'an kwa itqan, na akaifahamu Qur'an na akaitendea kazi Qur'an, huyu yuko pamoja na daraja ya malaika as-safara al-kiram al-barara. Na hawa ni malaika wako juu kabisa katika daraja yao, atawekwa katika daraja hiyo. Huyu aliyejua kuisoma ameihifadhi, lakini ameitendea kazi, fahamu na kuitendea kazi. Ama yule aliyehifadhi hii Qur'an, herufi zake zote haangushi hata moja, lakini haitendei kazi, huyu haisabiki kamwe kuwa ni katika watu wa Qur'an. Inma nazala al-Qur'anu liyu'mala bihi fattakhadha an-nasu qira'atahu 'amala. Tizama, watu wakachukulia kule kuisoma Qur'ani ndiyo kuitendea kazi Qur'an, ikawa amal ni kuisoma Qur'an kwao. Ay asbaha haddu kathirin minan nas mujarrad qira'ati hurufi al-Qur'an, imekuwa sehemu ya wengi katika watu katika kusoma kwao ni kuzisoma zile herufi za Qur'ani peke yake, la alfahma lahu wala al-amal bihi, si kuifahamu wala kuitendea kazi, mujarrad kusoma herufi zake ndio imekuwa amali. Ama kuitendea kazi na kuifahamu wako mbali kabisa. Ay, kisha akaeleza Al-Fudail rahimahullah, liyuhillu halalahu wa yuharrimu haramahu wa yaqifu 'inda mutashabihihi. Hadha ma'na qawlihi fi bidayati al-athar liyu'mala bihi. Hii ndio maana ya kauli yake katika mwanzo athar aliposema Qur'ani imeteremka ili ifanyiwe kazi, ifanyiwe amali. Kwa hivyo ihalalishwe ile halali iliyohalalishwa katika Qur'an, iharamishwe haramu iliyoharamishwa katika Qur'an. Ikiwa kuna jambo ambalo limekukanganya usimame usilifanye mpaka uhakikishe yafaa au haifai. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Kwa hivyo jiweke mbali na jambo lolote ambalo lina shubha kwako. ويقول الحسن البصري رحمه الله إن أحق الناس بهذا القرآن من رؤي في عمله. Yule ambaye ana haki zaidi katika watu juu ya hii Qur'an ni yule ambaye yaonekana matendo yake Ni yale yaliyofundishwa katika kitabu cha Allah. Ndio katika watu wa Qur'an. قال رحمه الله تعالى: حدثنا جعفر بن محمد الصندلي قال سمعت أبا الحسن محمد بن محمد ابن أبي الورد يقول: كتب حذيفة المرعشي إلى يوسف ابن أسباط: بلغني أنك بعت دينك بحبتين، وقفت على صاحب لبن فقلت: بكم هذا؟ فقال: هو لك بسدس، هو لك بسدس. فقلت: لا، بثمن. فقال: هو لك وكان يعرفك. اكشف عن رأسك قناع الغافلين، وانتبه من رخدة الموت، واعلم أنه من قرأ القرآن ثم آثر الدنيا لم آمن أن يكون بآيات الله من المستهزئين. سبحان الله. طيب، حذيفة المرعشي amwandikia barua Yusuf ibn Asbat. قال: بلغني أنك بعت دينك بحبتين، Nilifikia habari umeuza dini yako kwa haba mbili, yani thamani duni. Waqafta ala sahibi laban, ulisimama kwa muuzaji maziwa, ulikwenda kwa muuzaji maziwa. Faqulta bikam hadha, akakuuliza ukamuuliza wauzaje kiasi hiki cha maziwa? Faqala huwa laka bisudus, akakwambia nitakuuzia kwa sudusi wewe. Hapa katika hii lugha tayari ishafahamika kuwa hii ni bei special yake, huwa laka bisudus, yani kwa vile ni wewe umekuja na yuamjua, nitakuuzia kwa sudusi. Faqulta la bithumun, sema la, shukisha bei, fanya thumuni. Yani annahu arada khafdha as-si'r min as-sudus ila ath-thumun, kupunguziwa bei kutoka katika sudus kwenda thumun. Faqala huwa laka, ile bwana kwa sababu yamjua ni qari'ul Qur'an, mtu ana ilmu, basi خلاص wataka kwa thumuni lete. Bali hapa mtu akikuheshimu za kwambia hata bure pia wewe beba bwana, achukua, mimi siwezi kukudai wewe, nenda. Sema shukran bwana, natakana namna hii. Watu wahifadhi Qur'an, natakana tukirimie bwana namna hii. Jamaa uenda asema wakana yaarifuka, ay min ajli ma'rifatihi bidiyanatika wa ilmika wa makanatika khaffadha lak, kwa sababu akutambua wewe dini yako na matendo yako na cheo chako, akakushikishia bei. Fa'adda hadha istiqda'an lilhawaij bilquran. Hudhaifa al-Mar'ashi akaisabu jambo hili ni mtu kukidhi haja zake kwa kupitia nini? Qur'an. Wakana salaf yuhadhiruna min dhalika wa yatawaqqawnahu, na salaf walikuwa wakitahadharisha sana watu na hilo jambo, bali walikuwa wakijihifadhi sana kutokamana na jambo kama hili.
Fala yastaqduna hawaijahum bilquran wa bima atahum Allah min ilmin wa fahmin wa ibadatin wa diyana, hawakuwa ni wenye kukidhi haja zao kwa kutumia Qur'ani yao waliohifadhi au kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewapa katika ilmu na ufahamu, ibada na dini waliokuwa nayo. Lianna hadhihi alibadat la yuriduna biha illa thawab al-akhirah, na hii ni kwa sababu hizi ibada ambazo wao wazifanya hawana malengo wao isipokuwa thawabu za akhira. Hili ndio lilikuwa lengo lao kubwa, ni akhira. Wama inda Allah jalla wa ala, na kile ambacho kipo kwa Allah jalla wa ala. Na subhanallah, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia sunna yake kuwa mtu akijiweka namna hii na kitabu cha Allah, Humsaidishia katika maisha yake na akampa njia ambazo atapata riziki yake kwa wepesi sana. Na hili utalipata katika Suratul Nahl.
Allah subhanahu wa ta'ala sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Mwenye kufanya mema, man amila salihan min dhakarin au untha, awe ni mume au ni mke, wa huwa mu'min, akiwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, tutamhuisha maisha mazuri hapa duniani. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na si hapa tu, na kesho akhira Allah atawalipa kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya hapa duniani, Allah atawalipa. Tizama subhanallah, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi mja wake kama huyo. Na mara nyingi warejelea ili neno na kuambia kuwa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika dunia kafir ambaye ni adui yake, lakini akamka asubuhi akala, akampa siha, akala ghada, akala asha, bali akaishi katika nyumba nzuri, alala vizuri, yani katika nyumba nzuri. Hivi wewe wadhania kuwa aweza kupewa kafiri hiki na Allah hapa duniani, kisha Allah amtie dhiki mja ambaye amehifadhi maneno yake na kuyafuata? Utakuwa una dhana gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Fama dhannukum bi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ampa kafiri riziki hapa duniani na huenda akamfungulia katika dunia yake, hivi wadhania atamtia dhiki talib ilm? Atamtia dhiki mtu ambaye amehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi hilo halifanyi Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah subhanahu wa ta'ala humkunjulia na kumfanyia wepesi yule anayemwabudu yeye kisawasawa. Ili kuwa nalo katika moyo wako, wala shetani asiwe ni mwenye kukughuri. Shetani akuahidi ufakiri daima. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Kwa sio shetani wewe atakutia wasiwasi ukawa waishi una dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala, la. Na ukiwa na dhanna hii nzuri, tizama namna gani Allah atakufanyia wepesi. Wacha kuwa wewe wasema kuwa nende dukani nikaminyane bei pale, nikaseme kuwa mimi bwana ni hamilul Qur'an. La, Allah atakutengenezea watu ambao watakuwa wakikuletea mpaka chini yako bila wewe kuambia, bila wewe kusema. Allah atakuletea mpaka chini yako. Lakini yataka kwako wewe qari'ul Qur'an, hamilul Qur'an, ikhlas, fanya lillah, uone namna gani Allah atakavyokufungulia na kukufanyia wepesi maisha yako. Qala ikshif an ra'sika qina' al-ghafilin, معناه انتبه, تنباهي بابا, حتى لا تقع فيما يقع فيه الغافلون, isije ukatumbukia katika pale walipotumbukia walio katika ghafla. Wala tastaqdi hawaijaka bilquran, usikidhi haja zako kwa Qur'ani.
Isiwe utatumia Qur'an kukidhi haja zako, ikawa malengo yako makubwa wewe ni dunia, sio akhira. Wantabih min raqdati almaut, wantabih min raqdati almaut, wa'lam annahu man qara'a alqur'ana thumma athara ad-dunya lam aman an yakuna biayati llahi min almustahzi'in. Qala Sheikh Abdul Razzaq, وكلامه متجه لكل من اعتنى بالقرآن ليجعله بضاعة له يستعمله في قضاء أموره الدنيوية. Hapa haya maneno ya kuwa amwambia tanabahi kwa mauti yaja, mauti yatakuja, na jua kuwa Yule anayesoma Qur'an kisha akatanguliza dunia, siaminishi kuwa huyu atakuwa katika wale ambao ni wenye kufanya istihzai na aya za Allah. Sheikh Abdul Razzaq asema maneno haya aliyoyasema hapa yaelekezwa kwa kila ambaye amejishughulisha na Qur'an ili kuifanya ni bidhaa yake anayoitumia katika kukidhi mambo yake ya kidunia. Yule aliyefanya Qur'an kuwa ni bidhaa anaokidhi nayo mambo yake ya kidunia.
Fakullama aradat lahu hajatun tadharra'a bihifdhihi lilqur'ani wa ilmihi bihi, kila akipata haja huenda kuomba watu, kuwataka watu wamkidhi haja, kwa kuwa yeye ameibeba kitabu cha Allah katika kifua chake. Kwa wamuona tu akifika kwa bwana fulani, unajua sisi tumehifadhi Qur'ani, mimi mwalimu wa Qur'ani pale nasomesha, sasa alikuwa nina jambo fulani bwana, mmepata matatizo nisaidie. Atumia nini? Qur'an. Atumia Qur'an katika kukidhi haja zake. Na hawa si wengi tu, kuna wengine hata hawana haja hivyo, basi tamaa tu. Kuna watu wana tamaa kweli kweli, yeye ataka tu akusanye kusanya. Aweza kuja kwa mtu hata ana sababu yote, bwana naomba nipe 30,000. Kwa nini sisi bwana wajua makhatibu, sisi maimamu hatuna kitu, angalau kidogo, wajua hivi na vile. Atumia dini yake, atumia ilmu yake ambayo Allah amempa na ufahamu, atumia Qur'an aliyohifadhi kwa ajili ya kukidhi haja zake za kidunia. Ndiye anayekusudiwa hapa. Wallahu almusta'an. Na hili ni jambo baya sana, ingawa kwetu limekithiri, na ndio maana watu wengi wakisikia maneno waudhika. Watu wengi wale ambao wako kama hivi wakisikia maneno huwa waudhika kweli kweli, maanake yamezidi, yamezidi sana. Mtu yuaudhika kweli kweli akisikia yuambiwa kwa hivi si sawa, sababu ndo maisha yake anaoishi, aishi maisha yake, yeye atumie Qur'an katika kukidhi haja zake. Na hili ni jambo baya sana, si sawa kufanya hivyo. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.